Ndugu waandishi wa habari, ni shukuru tumeshiriki kwenye zoezi la kuhamasisha usafi kwenye barabara hii inayopeleka watalii kwenye hifadhi zetu zote za wanyama zilizoko katika ukanda huu wa kaskazini. Tumeanzia pale kona ya Nairobi, tumekuja mpaka hapa Majengo. Ikumbuke hii barabara ndio barabara pekee ambayo inawatoa wageni kutoka mjini kwenda kwenye hifadhi za wanyama, na lengo ni kuhamasisha utupaji ovyo wa takataka ikiwemo chupa za maji. Hii imekuwa tatizo kubwa sana kwenye kingo za barabara ya Arusha kwenda kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo ni washukuru wote waliojitolea. Nimeona mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kule Murid alikuwa mahali hapa, nimemwona diwani wa Ungalimtedi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mahmud, lakini kiongozi wa timu hii ya Machinga Bwana Kasim naye tunamshukuru. Tumekutana na huyu mzungu pia ambaye anatoka nchi ya Ujerumani, ana hamasa kubwa sana ya kuhakikisha hizi chupa za plastic zinageuka kuwa biashara kwa watu kupeleka chupa sehemu sahihi ili iwe recycled, kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira kupitia hizi chupa, lakini kuwahamasisha pia wananchi wasitupe takataka ovyo. Nimshukuru afisa mazingira wa jiji Bwana James Lubukoki kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji, amefanya kazi kubwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa hamasa kubwa anayotupa. Ni jana tu alielekeza kwamba zoezi hili liwe endelevu na tumekuwa tukifanya zoezi hili kwenye maeneo mbalimbali. Leo tu kata hii ya tumepita kwenye kata nne, tumekuta kata ya Ungalimtedi, kata ya Sakina, kata ya Elerai, kata ya Sombetini na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa safi wakati wote. Sasa wiki ijayo tutaenda kata ya Sombetini ndani kule, lakini tutakutana pia katika kata ya Kimandolu. Mimi nitoe wito na rai kwa madiwani wote, watendaji wa kata, maafisa afya wa kata zote, zoezi hili liwe ni endelevu kila siku ya Jumamosi. Lakini tumetoa wito pia kwa madereva wa daladala na makondakta, tumetoa kwa madereva wa mabasi yanayoenda mikoani kwamba abiria wao wanapotupa takataka nje ya gari, gari isimame, abiria ashushwe akachukue chupa yake, na ikiwezekana apigwe hata faini ya kuchafua mazingira. Kwa hiyo mimi naamini jambo hili litakuwa ni endelevu. Ninaamini Arusha safi, Arusha bila uchafu inawezekana, na zoezi hili linaanza na mimi na wewe na sisi sote kwa pamoja, tuifanye Arusha kuwa safi, Arusha kuwa Geneva ya Afrika. Niwashukuru sana, niwatakie wiki njema, asanteni kwa kunisikiliza.